Pia ni kwa ibada zimefanyika mahali hapa. Hakika kama vile mama amesema kuwa amebarikiwa na yule mtoto, hata mimi nikiwa mmojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ameambiwa teenagers na watu wote, na mimi naambia vijana wenzangu, tuwe watu wa kuridhika katika hali tuliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kwa sasa unajiona kuna vitu haufikii, ridhika katika hiyo hali. Ukimwomba Mungu akuzidishie ili akapata kukuinua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu, nakaribisha waimbaji.
Ningekuchuna.
Tusimame sote kwa ishara ya kumheshimu Mungu. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Baba, tunasema ni asante ni kwa ajili ya neema yako Baba. Umefika ni wakati na majira haya Baba yangu, tunazidi kunyenyekea chini ya miguu yako Bwana. Ni kwa ajili ya neema hiyo umetupatia asubuhi hii ya leo Baba yangu. Tunasema ni asante mwana wa Mungu. Ibada hii yote iko mikononi mwako Bwana. Kwa kila mmoja atakayefika katika ibada hii, acha Mungu ikafanyike ibada ya kumbukumbu siku zote za maisha yetu Bwana. Kwa aliyefungwa ukamfungua, kwa aliye na vifungo mbalimbali ukapata kufungua kupitia ibada hii. Tunasema ni asante kwa maana uko pamoja nasi. Katuongoze Bwana, tutakapoona mwanzo mwema na mwisho mwema. Tukufu na heshima zote ni kwako. Kwa jina la Yesu Kristo uliye mkombozi nimeomba na hata kuamini.
Asante Yesu, tunakuja mbele zako siku ya leo Bwana kwa ajili ya kukuabudu na kukuinua Yesu, kwa maana unastahili pokea sifa na utukufu zote ni zako Baba. Tunanyenyekea siku ya leo ni kwa ajili yako Bwana. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako Siku ya leo ni ukuu wa Mungu. Mungu amegharamika. Mungu kufika siku ya leo si rahisi mpendwa. Nyenyekea tu mbele za Bwana, nyenyekea tu mbele za Bwana. Acha ukuu wa Mungu kufikia siku ya leo, ufike katika maisha yako, ufike katika nyumba yako, ufike katika huduma yako, ufike katika watoto wako. Acha ukuu wa Mungu kakutenda mema siku ya leo. Ibada siku ya leo sio kama ibada siku nyingine. Acha kakutane na ukuu wa Mungu.
Nena na Mungu mpendwa, nena na Mungu mpendwa, mwambie Mungu ni asante kwa hii neema, mwambie Mungu ni asante kwa kibali cha kufika nyumbani mwake, mwambie ni asante. Asante Baba yetu wa mbinguni, nasema ni asante ni kwa ajili ya kibali hiki Bwana. Tunanyenyekea kwako tukisema ni asante. Asante Baba yangu ni kwa ajili ya neema yako. Asante Bwana kwa maana umetupigania Masihi. Kufika hapa leo ni kwa sababu ya neema yako. Shetani ametutamani kwa kila aina ya ubaya, lakini Mungu umebaki katikati yetu kama mtetezi. Baba, tunasema ni asante, tunakuinamia tukisema ni asante. Asante Baba yangu, asante ni kwa ajili ya vijana hawa Masihi, asante ni kwa ajili ya watoto hawa Bwana, asante ni kwa ajili ya mama na hata wazee walio mahali hapa. Umetupigania Bwana, umetutetea Masia, umetupa ushindi Bwana. Japo wengine wana maumivu katika moyo, lakini Mungu umefanyika kuwa msaada. Asante Baba yangu, tunanyenyekea Bwana, tunakuhitaji. Mioyo yetu tunaleta mbele zako Baba yangu, tunakuita Mungu, tunakuita Baba. Hatuna kimbilio lingine, hatuna msaada mwingine, msaada wetu ni wewe Yesu, kimbilio letu ni wewe Bwana. Baba, tunakuhitaji katika yote, tunachohitaji ni wewe Bwana, katika yote tunacholilia ni wewe Baba. Bwana, tuko nyumbani mwako majira haya Baba yangu, tumeacha shughuli zetu mbalimbali, tumekuja ni kwa ajili ya kutafuta uso wako. Naomba Mungu ukapate kutuonekania Bwana. Kuna watu wameishi katika aibu, kuna watu wameishi katika vifungo. Baba, kupitia siku hii ya leo, naomba Bwana ukatende jambo. Tazama mtu huyu anayekulilia, tazama mtu huyu anayeinua moyo wake kwako, anakuamini ni wewe Mungu unayeweza, anaamini Huyu mama, rejesha amani kwa huyu mzee, rejesha amani kwa huyu kijana. Baba, ni wewe tu tunakutazamia, ni wewe tu tunakutegemea, ni wewe tu tunakukimbilia. Tumekimbilia madhabahuni mwako, tumekimbilia nyumbani mwako, tumekukimbilia wewe Baba. Baba, usinyamaze. Tunajua ni wewe Mungu umejibu, tunajua ni wewe Mungu umebeba majibu yetu. Acha Mungu ukasimame nasi, acha Mungu ukatupe ushindi. Kibali chako kizidi katikati yetu, kibali chako kizidi katikati yetu, neema yako izidi kwetu, maana bila wewe Yesu hatuwezi. Asante Mungu kwa maana unatupenda. Asante ni kwa sababu ya upendo wako. Acha neema yako izidi kuwa juu yetu. Ibada hii yote ukaiongoze Bwana, ukasimame mwenyewe, na kila atakayefika na wale walio mahali hapo, acha mbingu ikanene mema juu ya watoto wako. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tunalitukuza na kuliabudu jina lako, maana unastahili. Kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi, nimeomba na hata kuamini. Wewe ndiwe Baba, wewe ndiwe Baba, wewe ndiwe Baba wa wote walio hai. Yesu,
Wewe ndiwe Bwana,
Yesu,
wewe ndiwe Bwana,
wewe ndiwe Bwana.
wewe ndiwe Bwana wa wote walio hai.
Haleluya. Wewe ndiwe Baba, Baba wa yatima. Wewe ndiwe Bwana wa wote walio hai.
Wewe ndiwe Bwana,
Ndiwe Bwana,
wewe ndiwe Bwana,
wewe ndiwe Bwana.
wewe ndiwe Bwana wa wote walio hai.
Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya neema yako Baba. Tunasema ni asante kwa maana wewe ni Baba kila mmoja aliyefika mahali hapa. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya kibali na neema umetupatia asubuhi ya leo. Tunazidi kukuomba Mungu kawe juu yetu Bwana. Tunazidi kukuita Bwana kawe katikati yetu Masia. Tunazidi kukuita Bwana kapata kututia nguvu, maana ni wewe tegemeo na msaada wetu. Asante Mungu kwa kuwa unaweza. Mnenaji wako anapanda katika madhabahu yako. Acha Mungu ukapate kumtumia kama chombo mikononi mwako. Asante kwa maana Bwana uko pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umefika ni wakati mwingine tunamkaribisha mtumishi wa Mungu. Tuchanganye mikono yetu, makofi, shangwe na vigelegele. Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Esther. Karibu katika madhabahu ya Bwana. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen.
Amen. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Ninao furaha kubwa sana nikisimama katika hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninafurahia sana maana huwa nikisimama katika hii madhabahu nasikia kuongezeka mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Huwa ni tofauti na kule ambapo ninasimama. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na tuombe ni kwa ajili ya neno. Asante Mungu Baba uliyeziumba mbingu na nchi. Ninanyenyekea chini ya miguu yako nikiwa mwenye dhambi, nikiwa mwenye makosa. Tazama Baba yangu, nimewaza mengi, nimetenda mengi, nimetamka mengi yasiyokupendeza mbele za macho yako. Ninachoomba kutoka kwako masaa na majira haya ni msamaha wako wa dhambi kati ya moyo wangu na nafsi yangu na akili zangu. Baba yangu, nenda ukapate kunitumia kama chombo mbele zako, ukapate kunitumia kutumia watumishi wako walio mahali hapa, waumini wako wameunganika mahali hapa ni kwa ajili tu kusikiliza neno kutoka kwako. Baba yangu, nenda ukapate kuachilia kinywa chako ndani yangu Jehova, ili Mungu nitakayoyatoa yakapate kutoka kwako Jehova. Ninaliamini jina lako, maana ishara zako ni za ajabu. Hakika wewe ni Mungu mwaminifu na Mungu utaenda kutenda hivyo. Ni kupitia Yesu Kristo nimeomba na kuamini Mungu li hai. Amen. Msomaji, kitabu ni cha Isaia 52 mstari wa 13.
Nasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kitabu ni cha Isaya mlango wa 52 kuanzia mstari wa 13 inasema, tazama, mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Kama vile wengi walivyokustaajabia, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya mtu yeyote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara. Bwana Yesu asifiwe. Na kuinuliwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Na tena atakuwa juu na zaidi ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu wetu atazidi kuinuliwa katika mahali pake patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kazi zake zote alizozitenda, alitenda kwa busara. Bwana Yesu asifiwe. Na alitenda kazi zake akiamini ya kuwa yeye ndiye Baba katika wote. Bwana Yesu asifiwe. Na jina lake litazidi kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wakati wa sasa wa mimi na wewe tulinue jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ule wakati alivaa umbo la mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Akateseka ni kwa ajili yangu ya mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa baba yetu aliumia pale katika msalaba. Ni kwa ajili ya kukuokoa wewe mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya kulinda maisha yako. Akaona heri avae umbo la mwanadamu kwa sababu angekuja na utukufu wake. Hakika tunaambiwa ya kuwa katika maandiko, Yesu akishuka vile alivyo, hakuna mwenye atabakia hai. Bwana Yesu asifiwe. Akaona ni heri niende katika umbo la mwanadamu, kwa kuwa watanisikiliza, watajua pia hawa ni wanadamu kama mimi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Akasema acha niende kwa jinsi ya mwanadamu, nifanane na wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa ya kwamba huyu baba yetu aliteseka, alipitia yote, alipitia shida, alipitia dhiki na dhihaka, ni kwa ajili tu ya wewe mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya msalaba tumekombolewa. Kwa ajili ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani tumeokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunafaa kumwinua Yesu kila wakati, maana alitufia pale msalabani na matendo yake yalikuwa ni ya ajabu tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya baba yetu yalikuwa mema, lakini kulingana na ule mwema wake aliyotenda, bado wanadamu walisahau, wakarudi tena wakamtundika katika mti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, unafaa kumwinua Yesu kila wakati katika zile kazi zote alizozitenda, maana alitenda maajabu mengi. Kwa hiyo tukimkosea Mungu tunamregesha tena msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi na wewe tukapate kujiuliza katika mioyo yetu, je, ninachokifanya kinapendeza Mungu ama kinapendeza tu wanadamu? Bwana Yesu asifiwe. Hakika baba yetu alifanya yaliyo mema machoni pa wanadamu, lakini kuna wengine waliomkataa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa uliyefika mahali hapa, haijalishi ni katika changamoto gani unazopitia, wale ambao watakuelewa na wakuelewe, wale ambao hawatakuelewa achana nao. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu ni yetu sote, lakini atakayotupeleka Hajanipeleka mahali pa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukinipa maneno ambayo ni ya kujenga, nitakukumbuka daima. Bwana Yesu asifiwe. Na tayari hapa nitakuwa ninalitukuza jina la Baba, kwa sababu nitasema, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Mary. Nimefika hapa nilipo kwa ajili ya baba yetu wa kiroho ambaye ni kuhani katika hii madhabahu, kwa ajili ya baba yangu ndiposa nimesimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Katika changamoto, katika shida, bado alisimama na mimi. Si kama wale wengine ambao watasema ya kuwa amemwacha Mungu ama yule ni mtenda dhambi ndio maana anateseka. Hapana, yeye anatukumbatia kila wakati, anakwambia mwanangu, karibu tena, hata kama wamekukataa hawa, mimi sijakukataa bado. Bwana Yesu asifiwe. Ninao kila sababu ya kusema huyu Mungu ni mwema. Wazazi wanaweza kukuchukia, wanaweza kukutenga, lakini kama umeungana na baba yako vizuri, hawezi kukuacha hata siku moja. Mwanadamu ni wa kubadilika, anaweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hata huyo mzazi uliye naye unaweza kucheka naye vizuri, lakini kuna wakati huwa anasema anaingiwa na pepo na huyo huyo akakukwaza. Bwana Yesu asifiwe. Akakuvunja moyo mpaka ukasema, je, huyu kweli ni yule ambaye alikuwa akinipenda, ambaye alikuwa akienda sokoni ananiletea kitu cha kukula? Mbona sasa hii amebadilika, amekuwa kama mnyama? Bwana Yesu asifiwe. Usimlaumu. Kumbuka shetani tunaambiwa anatembea duniani akizunguka huku na kule, atakuta mtu tu amwezi. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndugu, siwe mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie tu neno moja ya kwamba Mungu alikuja duniani kwa umbo la mwanadamu, na hakuna yeyote ambaye alikuwa ataweza kustahimili maumivu. Maana Yesu kule mbinguni walikaa akasema ni mtume nani? Malaika wote kimya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu kwa upendo na huruma akasema, mimi nitaenda duniani nikawaokoe watumishi wangu, nikawaokoe watoto wangu, haijalishi wamejeruhiwa kivipi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema acha nijitoe mhanga. Nakumbuka mbinguni tunaambiwa kuna jeshi la malaika na wazee 24 wanazunguka kiti cha enzi, hakuna aliyenyosha mkono. Lakini Yesu kwa vile anatupenda akasema acha niende nikamwokoe huyu mwanangu anayelia kila wakati, sitamwacha kama yatima, bado nitamshika mkono, maana mimi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mbele nasema kama vile wengi walivyostajabia, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile taji ya miiba aliyovishwa, uso wake ulikuwa umechorwa chorwa kwa sababu ya ile miiba. Bwana Yesu asifiwe. Damu zinatiririka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia kwa kuharibiwa uso wa Yesu, sasa wewe unapumua hapa ulipo. Kupitia yale maumivu, sasa wewe unaimba unasema ni hosana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria vile ambavyo utakuwa umejeruhiwa moyo. Hakuna mtu yeyote ambaye anakusaidia, kila mtu amekuacha. Lakini kumbe kunaye baba ambaye anakuja anakuambia, mwanangu, usijali, nitakupangusa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kunaye Mungu anayepangusa machozi, kunaye Mungu anayekuinua katika mavumbi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijali, na kitu unachokipitia ni kwa wakati. Ule kuharibiwa kwa Yesu, kama ulikuwa ni uharibifu wa kimwili, basi ujue kiroho umejengeka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alimharibu kwa nje, lakini baadaye alifufuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa na mwili mpya, akiwa na nguvu mpya, sio kama vile alipokuwa amemjeruhi. Mwana akidungwa na mwiba tu unalia. Sembuse taji ya miiba imevalishwa katika kichwa chako, na tena hapo hapo unachukuliwa siki. Siki huwa ni ile pilipili ambayo imetengenezwa, unapakwa tena hiyo. Hayo ni maumivu ya kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni maumivu machungu sana. Katika familia yako umechoka katika kuteseka, katika ndoa yako umechoka kabisa, unasema ni basi. Hapana, mwambie Mungu, ingilia kati katika maisha yangu, kama vile ulivyojitolea katika msalaba, jitolee katika familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni muweza na Mungu Mungu anaweza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu chochote ambacho kinamshinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nina amani sana nikiwa katika hii hali ya kuwa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pale aliponitoa Mungu mwanadamu asingeweza. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anasema hii neema ya hii madhabahu hakika inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya hii kanisa hakika inatosha. Ukisimama na Mungu vizuri, utaona maajabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nalitukuza hili jina la Mungu nikimwambia Mungu yote ni sawa. Pale uliponitoa ni mbali na umenifikisha, ninasema ni asante. Ninatazamia makuu kutoka kwako zaidi. Pale ulipofikia mambo siseme nitosha, hapana. Endelea kumuomba Mungu, umwambie Mungu hiki kidogo nilicho nacho nahitaji kiongezwe na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Baba uliye mahali hapa, usiseme hapa nilipofikia nimechoka, acha nitafute mahali na mimi nikae niangalie dunia ambavyo itanipeleka. Dunia tunaambiwa ni mbaya, dunia itakupeleka vibaya mno, lakini ukiwa ndani ya Yesu atakuendesha jinsi anavyopenda, kwa sababu Baba yetu ni Mungu wa rehema, anaturehemu kila wakati. Maana anasema hata tujapotenda kosa, tukirudi tena miguuni kwake kwa kunyenyekea, hakika anaturejeza tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaambiwa kumbuke pale ambapo umeanguka, hapo hapo simame. Bwana Yesu asifiwe. Na isiwe desturi ya kuwa kila siku najua kunaye mtu atanisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitenda dhambi, ukimwomba Mungu msamaha, hakikisha ya kwamba utendi tena. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwe watu wa toba kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Umwambie Mungu, damu yangu iko mbele yako kila siku, naomba nisamehe, maana ninahitaji kuona ufalme wa baadaye. Sifurahi ufalme wa duniani tu, ninataka nifurahie tu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Muinue Mungu. Tunaambiwa Mungu alitenda kazi zote kwa busara. Kwa hiyo anastahili kuinuliwa juu zaidi, anastahili kuinuliwa juu zaidi ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ndiye ambaye anatupimia pumzi. Mwanadamu hawezi kukupa pumzi. Mwanadamu anakusaidia leo, lakini kesho ndio huyo atakusema wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia usimuone aking'ara vile, mimi ndiye ambaye nimemng'arisha. Bwana Yesu asifiwe. Usimuone vile ananenepa, mimi ndio ambaye ninampa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baba yetu hajawahi kutusema hata mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika Zaburi ikasema ya kwamba Daudi hakuwahi kukaa vibarazani na watu wenye mzaha. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wakwambie wao wamejitenga, wewe ni special, sawa. Niache na special wangu, lakini sitaki mzaha. Bwana Yesu asifiwe. Niache vile nilivyo, lakini sitaki mzaha katika nyumba ya Mungu. Ukinipata katika madhabahu, sio kama vile utanipata nyumbani nikiwa ninakaranga vitu vyangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukiwa katika ulimwengu wa kiroho, asante Mungu akubariki. Tukiwa katika ulimwengu wa kiroho huwa ni tofauti na ukiwa nyumbani unapika. Nyumbani unaweza kuwa unapika huna hata nguo, lakini hapa ni kwenye madhabahu unafaa uheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani unafanya kile ambacho unakitaka, lakini ukifika katika nyumba ya Mungu kaa kama ambao umechaguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zile adabu zako mbaya mbaya unaziacha kule, umekuja katika hekalu la Mungu, fuata yaliyo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yale ya Mungu ndio ambayo yanafaa zaidi kuliko yale ya kule nyumbani. Ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika katika nyumba ya Mungu, ninataka niulizane na huyu Mungu wangu. Je, yale ninayoyatenda bado ninaendelea kutenda yale ya zamani ama nimebadilika? Usione ukipiga magoti hapa unamiminika machozi, kumbe unataka uonyeshe watu ya kuwa unajua kuomba sana. Hapana, ninapiga magoti hapa nikimaanisha ya kwamba baba yangu anaweza. Pale mahali ambapo amenitoa hakuna aliyeweza kunitoa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema hii madhabahu inapiganiana, nina ushuhuda mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika shida zote nilizopitia, Mungu alininua katika hii madhabahu, na katika kudharauliwa na kukataliwa hadi na familia. Mnamo mwezi wa pili tarehe 10 nilikuwa Inuka polisi. Mungu akubariki. Nilikuwa Inuka polisi, na ni kwa sababu ya hii madhabahu. Kwa nini ninakuja katika hii madhabahu? Bwana Yesu asifiwe. Ndio niliweka katika diary yangu, nilisema sitawahi sahau.
Wa pili nikaitwa inuka. Bwana Yesu asifiwe. Nilifuatwa na polisi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kisa ni hii madhabahu. Nami nikasema hata iweje bado nitakinyaga hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka sasa bado nimekanyaga hii madhabahu. Ninasema sitakuacha wewe Mungu wangu. Ninajua nilichokipata mahali hapa. Ninajua huyu Yesu wangu ni wapi nilipatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Nilifukuzwa, lakini nikasema hata mkanifukuza kwa nyumba bado nitabaki hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia kuhani wa Mungu ambaye ni bishop wetu, aliniambia mwanangu, achana nao. Mungu anakupambania na anakupigania. Mimi nitasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia mimi nitasimama na wewe. Nami nikasema basi acha nitafute mahali ninue mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu amesema mtumishi wake. Asante, Mungu akubariki. Kwa sababu Mungu amemuinua mtumishi wake. Asante, Mungu akubariki. Mungu alimtumia kuhani wake akanambia, mwanangu usiende, baki hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, Mungu akubariki. Baki hapo hapo katika msimamo wako, kwa sababu ukiondoka tu watajua ulikuwa ni mambo umeshapanga kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Basi nilikaa nimevunjika moyo sana, nasema Mungu, kwa nini? Kwa nini niteseke tu kwa ajili ya jina lako? Bwana, mimi ninaomba kila wakati, inamaanisha unisikii. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa nimefika, nasikia nimechoka moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu kumbe alikuwa anatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, mwanangu, ile kuvisha taji ya miiba pale msalabani haikuwa kazi bure, bado nitakusimamisha tena. Bwana Yesu asifiwe. Nikikaa pale nyumbani wanasikia niko na amani sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mama yangu ndo amezidi kunipenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amenipenda zaidi ya ule upendo wa kwanza. Sasa wanamwinulia mikono Mungu, nikamwambia Mungu asante kwamba ulikuwa unanipitisha huku katika uchungu, unilete katika raha yako ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendo uliye mahali hapa, zidi kumwamini Mungu na uwe na msimamo mmoja tu ya kwamba Mungu anaweza na ataweza na ataendelea kuweza. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau katika neno la Mungu, Mungu kazi zote alizozitenda alizitenda kwa busara. Bwana Yesu asifiwe. Na ile taji ya miiba pale msalabani, kule kuharibiwa kwa sura, alikuwa anatengeneza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anao mpango ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Usizimie moyo mpendwa. Amen. Mungu akubariki. Usizimie moyo, mwambie Mungu yote ni asante. Pale msalabani uliharibiwa sura kweli, lakini mimi nimepata uzima milele, nimepata afya ya mwili na mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe tena sana.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Shangwe, shangwe, shangwe! Oh, makofi bado sijasikia. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Bado, bado, bado. Wapi shangwe? Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya makofi bado sijasikia vizuri. Ikiwa kweli umebarikiwa na neno, ikiwa kweli neno limekuingia, nipe shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe, shangwe, shangwe! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hakika lilikuwa ni neno la baraka tena sana, na ushuhuda wa kumjenga mtu mwingine aliye mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Uliye mahali hapa, hata kama kwa sasa kuna changamoto unapitia, mwambie Mungu ni wewe tu nakutazamia. Mwambie Mungu ni wewe tu nakutegemea. Waliomtegemea Mungu mpendwa hawakuaibika. Wote walipata ushindi, wote walipata kibali. Hata wewe unayemtegemea siku hii ya leo, hakika Mungu atakupatia ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu mimi nimebarikiwa tena sana, najihisi mtu mwingine tofauti na yule wa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Sitakuwa mrefu, nakaribisha.